Kwa barua ndefu iliyosheheni machungu na majonzi.
Mheshimiwa Zitto Kabwe, kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo Tanzania, yahusu malalamiko ya kunyang'anywa mashamba na halmashauri ya wilaya ya Tanganyika na kupewa wawekezaji. Mada tajwa hapo juu yajieleza kuwa sisi ni wananchi wa Luhafwe Western, tumenyang'anywa mashamba yetu na halmashauri ya wilaya ya Tanganyika na kupewa wawekezaji. Swala hili tumehangaika sana toka tarehe 10 mwezi wa 7 2023. Mheshimiwa Zitto Kabwe, tunakuomba msaada wako. Swala hili tumetembea sana kwa viongozi wa Chama cha Mapinduzi CCM ngazi ya wilaya mpaka mkoa, hatujapata msaada. Pia na viongozi wa serikali nao tumefika kuanzia ngazi ya wilaya mpaka taifa, hatukupata msaada. Sisi wananchi wa Luhafwe Western kaya 800 tumeamua kuhamia chama cha ACT Wazalendo baada ya kuchoshwa na manyanyaso na dhuluma tunayokumbana nayo na Chama cha Mapinduzi CCM. Mheshimiwa Zitto Kabwe, changamoto nyingi sana tunakumbana nazo kwenye wilaya ya Tanganyika. Kwa hiyo mfano tumeletwa daftari la kudumu la wapiga kura, wakaanzisha zoezi la kukamata watu usiku ili wakwamisha zoezi la watu kujiandikisha. Mpaka sasa, Mheshimiwa Zitto Kabwe, ulipo hapo tunaambiwa hatujulikani, sio kitongoji wala kijiji, panajulikana kwa jina la mtaa, wakati kuna shule iliyosajiliwa kisheria, pia kuna minada, halmashauri inachukua mapato na kuna miundombinu nyingi ya kiserikali ipo Luhafwe. Itakuwaje tuitwe hapa julikani? Mheshimiwa Zitto Kabwe, mashamba haya ni mali yetu toka mwaka 1992. Inakuwaje mwaka 2023 walete migogoro kwenye mashamba yetu?
Nimeona na zawadi nimeipokea. Tunazikusanya hizi kadi zote tunampelekea katibu mkuu wa CCM. Lakini nataka kuhakikishia changamoto yenu imefika mahala sahihi. Wale wote ambao mmerudisha kadi hapa, jiandikisheni ACT Wazalendo, halafu tunapambana kuhakikisha haki zenu zote mnazipata. Asanteni sana na washukuru sana.
Lakini pia Zitto Kabwe alitoa neno la busara na elimu kwa wananchi hao, neno ambalo liliacha tumaini jipya kwa wananchi hao, akisema.
Mmeshirikishwa. Nasikia mmeletewa notice na mkurugenzi hapa ili muondoke. Kabla ya hiyo notice mlishirikishwa? Sasa sheria inataka mshirikishwe, ndiyo sheria zetu za nchi zinavyotaka mshirikishwe. Lazima kuwe na mashauriano kati yenu na serikali. Huyo mkurugenzi wa halmashauri aliyeleta notice muondoke kabla ya kuwashirikisha anavunja sheria. Na sisi kama viongozi wa kisiasa, wajibu wetu ni kuhakikisha sheria zinafuatwa. Mnanielewa vizuri? Lakini pili, sisi kama ACT Wazalendo, chama cha siasa, sera yetu ni tofauti na sera ya CCM. Sera ya CCM, akija mwekezaji hapa Nyinyi mnaondolewa. Sera yetu sisi inasema pakiwa na uwekezaji, wale wawekezaji na nyinyi wananchi mnakaa kujadiliana ili kupata ruhusa yenu, Kiingereza wanaita consent. Ardhi inapimwa thamani, halafu thamani ya uwekezaji inaangaliwa, halafu tunaangalia thamani ya ardhi ni asilimia ngapi ya ule uwekezaji. Ile asilimia inakuwa ni hisa zenu, ndio tunachoita sisi land for equity. Ni nyinyi mna haki ya kuwa na hisa kwenye huo uwekezaji, na hamtakiwi muondolewe. Mnakubaliana namna gani na nyinyi mtashiriki kwenye huo uwekezaji. Sasa sisi tunataka huu uwekezaji ambao utafanywa hapa tutengeneze kuwa mfano wa maeneo mengine ya Tanzania. Tunaitaka serikali iachane na mpango wa kuwahamisha kwanza, ili kuwe na majadiliano. Majadiliano hayo tuone namna gani ambavyo na nyinyi mtaingia kwenye huo mpango mzima wa uwekezaji. Wawekezaji wanaokuja hapa, kuna wageni, kuna wenyeji na kuna taasisi za serikali. Kwa mfano, Suma JKT ni sehemu yanaotaka kuja kwenye huo uwekezaji ambao unakuja kuwahamisha. Sasa kama wawekezaji wamekubali taasisi ya serikali Suma iwe sehemu, kwa nini sikubali nyinyi wananchi muwe sehemu? Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo leo nilisema ni maana sina mkutano hapa, nimekuja kuwasalimia baada ya kusikia hii kero. Kwa leo nawasalimia, lakini taarifa nimeshaanza kuzikusanya. Tutaandika rasmi kwa serikali kuwashauri namna bora ambayo haki zenu za ardhi zitazingatiwa na muwe sehemu ya mchakato wa uwekezaji, msiondolewe.